Niaje wase, welcome back to Chronicles of 2K. Leo nimekam hapa hivi na mapeng wawili, nataka wajitambulishe and then niwaambie leo tunaongelea nini. Yeah, so on my left.
Naitwa Joy. Yeah.
Yeah.
Na hi, I'm Michelle. Eh,
Ah, yeah, so leo tuko na topic ingine ya moto. I mean, kila mtu mazee amepitia stori za mapenzi, si ndio?
eh.
Yeah.
Eh, man, leo tunadai tuongelee situationships na tuanzie kwanza hapa bro, wase wengi hawajuangi situationships inamaanisha nini, cause unajipata tu uko hapo hivyo. So tukitaka tueleze wasee, tuambie wasee, we understanding yako ni gani? Cause mimi what I get is una date lakini udate, uko faithful lakini haudate, unaona kitu kaa hiyo. So unaweza clarify ya wasee?
In my own experience, naona oh, ni place where you don't want to commit, like you really don't want to get out of. Ama umtaki full time, lakini unamtaka bado. You can
Oh, yeah.
Unamtaka but humtaki.
Unamtaka lakini yeah.
Bado unasema hivyo, unasema hivyo pia.
Mi nasema kitu tu yenye si relationship. Yani iko na relationship characteristics but si relationship. Haina the label tuseme. Eh.
Another thing people do confuse is dating and is dating a relationship the same thing?
Mimi sidhani ni the same. Juu kudate kwangu ni hiyo talking stage, like hiyo talking stage like na tu extra miles, like tunapatana, like tunajuana, unapata. Hiyo kwangu ndo kudate before tufike ile ya ye sawa kuwa demu yangu ama sawa tuko na wewe.
Ah,
Relationship ni wakati kuna hiyo title, unapata.
Whole process.
But bila hiyo mi sioni kama dating na relationship ni the same thing.
Yeah, like dating ni process ya kujuana.
oh, ile nakwambia cheki leo tuende hivi tutembee kiasi.
Yeah.
Exactly.
And then hiyo tunajuana and then tukisha fully want to commit to each other.
Ndio inakuwa
Tunakuwa sa relationship.
When does that come in? When does that come in? As in, unajuaje sai niko kwa relationship?
Kuta
Until what happens?
until like maybe you ask the question like and kama proposals. This is like you don't want to all of a sudden be in a relationship like that. No.
Mm.
This is yeah.
Kimimi usiponiuliza mi siwezi jiasumia if tuna date.
Yeah.
Lazima uniulize, unaona?
Now when that point may happen, sasa we become a relationship.
Walai.
Mm-hmm.
Hakuna ati yo sawa, si kila mtu anaona venye kunaenda, hapana.
Ai, sasa tuseme niko sure hadi experience uko na huu mpoa, si ndio?
Eh.
Kila msee anajua huyu na huyu ni kitu moja, si ndio?
Mm.
Yaje kuchapia kitu na wewe una msee at the moment, si ndio? Umejipata ukijipata hapo hivyo, saa story inakuaje?
Hiyo ni
Utajibamba until someone else is, ngoja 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 ngoja. Hadi mi hupenda vile akili yangu huwa kusikisa hadi kitu nimefikiria ni so you can be dating many people at the same time.
eh,
Yeah.
mm.
Mm-hmm.
It's allowed.
It's allowed because we're getting
It's allowed. Hakuna siko nini accountable to one person like. Hakuna mtu mmoja mwenye mimi ni deni yake. Unapata?
hakuna mtu nimecommit to
Tunajuana, tunajuana. Eh,
Until akwambie na wewe ukubali.
nikiwa kwa relationship.
eh. To answer your question ile ya mnaweza kuwa na mtu na asiseme na kila mtu anajua ni kama mna date, hiyo ni situationship kwangu.
Ai.
Eh, bado hakuna title.
Oh.
Unapata?
Umejipata kwa hizo mara mingi, umejipata kwa hizo mara mingi.
Yeah.
Ziko.
Ngoja ngoja. Kutoka receiving ama kutoka giving end?
Mimi experience both.
Receiving.
Both.
Yeah.
Receiving inaeleweka.
Mm.
Niambie sasa wewe hiyo time yenye wewe ndio ulikuwa unapenda utalii.
Na yeye tuseme hako into you.
Like at first si tunaionanga. You know?
Mhm.
Kuna hiyo, it's not something, sometimes it's not something like kutakuwa na yeye maybe at the time you're planning to be committed to this one guy,
As in, it's not something you notice.
Mhm.
but then yeye hajafika hiyo
Mhm.
and maybe ama mlipata so like kuko na hiyo illusion ya maybe we are together and then unapata hamko, si ndio unajidate.
Mhm. Napata unajidate.
Ai, sasa hii swali ya what are we ikitokeanga, jibu yake ni gani?
Of which sisi ndo tunaulizanga mostly. Like madem ndo naonanga tunaulizanga hiyo swali mostly. Na ndo ifike hapo inakwanga umeona tunaendelea tunaendelea but hakuna definition. Yani hakuna ile ni kwa demu yangu ama ni haujui nini tunaendeleza, unaona?
Ziwa hujaulizwa?
Hawatawi sijaiuliza.
Hujaulizwa?
Mi nimeuliza.
Guy, wewe na mawika nigga.
Unaulizanga?
Ah, si ati naulizanga.
Eh, umewahi uliza?
Yaani nimewauliza.
Okay, unafanyanga watu wakuuliza. Umewahi
Niko kwa situation yenye umeulizwa.
situation yenye unaulizwa?
Nimekuwa kwa situation nimeulizwa. Nimekuwa kwa situation nimeuliza.
Na nini ilifanya uulize?
Nini nilifanya niulize? Cause I'm one jealous nigga.
Mhm.
One jealous nigga. Na kuna design hadi mimi nasema sikuwa nimemwambia officially namdai, si ndio? But akaanza kuwa tu comfy. Akaanza kuwa tu comfy na friends, ndio? Ikabidi hadi nimuulize, rada, kwani ni nini inaendelea? Naona cause hadi mimi sielewi. And I fucking regret it. We
Jibu haikuwa poa.
Juu saizi unajua nyinyi ndo mnanifungua akili, cause mi yenyewe kama sijakwambia, juu nobody owns anyone, si ndio?
Yeah.
Ai, usikisa hadi nilikuwa nimesahau. Kuna swali lingine nilikuwa nadai kuuliza. Will you rather be in a situationship with someone you like ama uwe kwa relationship na msee mwenye hutambui?
Definitely mtu sitambui.
Walai.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Nah.
Yeah.
Yeah, definitely mtu sitambui.
Why?
Ikuwe as in ni situationship inafaa kuwa easy.
Juu sitaki kuanza kufikiri. Unajua relationship iko na emotional nini baggage kubwa, exactly.
Baggage yake.
So niko za huyu msee ako wapi?
You know,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fine.
ukicare for some, like if it's a situationship.
Ngoja. Niko umenipoteza wewe kwanza. Niko umenipoteza.
Nimepotezea wapi?
Hey. Umesema you'd rather be in a relationship with someone you don't like.
In a situationship.
In a situationship.
Oh,
Eh,
hapo hivyo ndo umenikoroga kidogo. Sasa swali ya hapo hivyo ni swali ya hapo hivyo ni ako swali yake vile nitaiphrase vizuri ni what is cheating? What is cheating kwanza?
One, ndo kukuwe na cheating, lazima kukuwe na title. Like, mi ni mtu wako, we ni mtu wangu. Haya, tuanzie hapo sawa. Mi ni mtu wako, we ni mtu wangu. Then mimi si lazima ati udozi na mtu ati ndio ikuwe cheating. Bora kuna hiyo effort. Unaona?
Ya ku go out.
Ngoja, ngoja, ngoja. Even flirting is cheating.
Yeah, kwanza hiyo ni the biggest form of cheating.
Mi hiyo ni cheating. Juu mbona una flirt?
I mean, tuseme I was just being nice to this chile over here, si ndio?
Kuna difference ya being nice na flirting.
Uh-uh. We're not being nice. And you're not being nice.
Juu most likely tuliflirt na wewe ndio maana tuko hapa.
No. Well, girls kwanza don't know nice.
Unaona?
We know flirting.
Exactly. Flirting ni flirting na kuna kuwa nice. Mbona kwanza unakuwa nice kuanzia hapo?
I mean,
Like kuna a form of niceness. I did.
Eh, kuna ile ya decency ya sawa.
You know, come on, being human.
But
And then sa kuna flirting. Vibaya sana.
Kwanzia hapo tuna consider cheating before hadi mfike huo sijui wapi.
Ngoja. So if you really like this someone, si ndio? Na mko kwa situationship. And then apate mtu anapenda. Eh? Apate mtu anapenda, si ndio? Hiyo hukumeku unafeel aje ama you just okay with it?
Ni situationship na shamlike kitu kaa hiyo.
Probably hata ulikuwa unamlike before.
Na amepata mtu anapenda. Yuko situationship na yeye.
Ama amejipata tu mazee nilikuwa nimekata nikapata nimegonga pale. Unaona? Kitu kaa hiyo.
Ishie tu hapo.
Like, though mi naweza sema kani situationship na nakupenda like that. Nitajitoa tu sasa. Eh, ushaenda like unipendi.
Na one already hakukuwa na hiyo title ya
Mm.
Zi, lakini alafu nasikianga nyi madem na nasikianga mnakuanga mnajua kukata hiyo kamba teke sana.
relationship.
Ah.
Neza disagree hapo kidogo.
Ina depend pia na the person.
Ukisema umetambua mtu, kitambo ifike ile point ya yeye sawa, wacha ishe kabisa. Inakwanga umekaa, inakwanga umesumbuka sana, unaona?
Hadi hiyo roho imepasuka sijui mara ngapi.
Inakwanga umefanyia sijui vitu ngapi, ndio inafika point unasema zi, wacha hii.
Eh, yeah, time.
But hiyo point ikifika hakuna ngati kurudi nyuma. But kitambo tena ifike inakuwa tricky.
Mhm. Ina taking time kufika but ikishafika ni like
Na kila mtu anaona, ni wewe tu ndio hauoni, unaona?
mhm.
Aina na history ya wasee kuongea na maex wao. Kuna ngori na hiyo story?
Ka bado unaongea na ex wako bado mnapendana. Like acha kudanganya watu wengine here.
Exactly. Msiwache kujidanganya.
Yeah. Stop lying to people hapa ati.
Zi.
Endeni muoane, mnapendana.
No, just you guys belong together. Kwanza mmedate for like more than 8 to 10 months ama tuseme tu a year. Kuna hao watu tu unaona tu if you're still talking, you have to
Ngoja, what's the longest relationship ushaikuwa nayo?
Mi nasema
Oh, sorry. Unasema
sawa, acha nijibu swali yako kwanza. So far I think 4 months longest, 4 months.
longest. Umekuwa ngapi longest?
have like 10 months.
10 months.
Juu unaweza kuwa kwa relationship then kiwewe ukuja upate haikuwa relationship.
Then a plus
Oh, ngoja mnasema saa serious.
an actual serious relationship.
Kucommit.
Mm-hmm.
Kucommit.
Mimi guess nimegonga mwaka. Guess nimegonga mwaka. Huu.
Uandike kitabu.
Tabu.
Kuna mengi.
Ai. Ai, uski miu andikanga poems bana.
Kuna swali kumuuliza before nijibu pia 8 months ya nini ya longest time.
Mm.
Unaikumbuka?
But kuna kitu nilikuwa niseme.
Ah my God. Nini hufanyanga ishe? Wewe kaa nini ilifanya mwachane? Nani aliachana?
Mimi ndo niliachana.
Wewe uliachana? Ah, hizi lakini mademu wanaweza kubali waliachwa.
Kuna kubali bado nishawaiachwa.
Mm.
Au ushaiachwa?
So nafikiria
Unakubali?
Eh, unajua venye na experience both sides.
unakubali tu.
Oh, sasa nini ilifanya ukamwacha?
Okay, ilikuwa bado nini mpya mpya, hiyo imekaa sana. Na already red flags zishaanza kujitokeza. Unaona? Ndio tunaanza, unapata.
Mm.
Hadi acha nitoe hiyo example. Nafika gram, na mimi ni mtu gram sana. Nafika gram napata mtu.
Sikia hadi unafaa uambie watu vile unaitwa.
Ni following hapo gram at Adija.
Cheki, by the way kwanza namlike na msubscribe hapo chini.
Exactly.
Yeah, DJ tuambie.
So mimi kabisa na stra zangu tu pole pole, mimi nimeenda gram, nafika gram, so niko tu na scroll na scroll, unapata. Nafika kwa post ya dem najua, napata comment ya kwanza ni ya mtu wangu, unapata.
Mm.
Na hiyo mind you, hiyo picha haijakaa hadi 1 hour. Unaona, the effort, the audacity
Mm.
Ngoja ulienda kutafuta ama ilikupata?
kwanza.
Oh, that's it.
Ilinipata, unaona, juu mimi hadi sikuwa natarajia, si ati nilikuwa natafuta makosa ama nini. Mimi niko tu zangu. Unaona, nakuja napata na comment ya hiyo ni red flag, mbona una comment picha za mademu kuanzia hapo?
So ni red flag. Ai, unajua najuana aje wewe?
Mimi hadi sikuwa nataka kujua kama najua, na mbona una comment kwa picha za mademu kwanza? Unaona, mbona? Alafu hiyo picha hadi si 1 hour, yaani haijakaa 1 hour. Unaona?
Eh, noma.
Hiyo ni kazi gani?
Alikuwa tu anangoja.
Alikuwa amejituma, anajijua maina zake.
Wow.
Eh, unajijua mazee.
Hiyo ni red flag kubwa. Hiyo ni red flag kubwa, unaona?
Mm.
Ikienda sana labda ulike, lakini bado Eh, mi sioni kama unafaa kuona comment.
Ai, ngoja we acha ujinga. Oh, hadi sijui madem mmetutolea hii comment ati sijui ati napitia following yako napata kwani ulisomea girls school.
Exactly.
Mbona
Mbona follow
Ah.
following yako inakaa nini?
madem?
Inakaa ya lash tech.
Unataka kufungua shule.
Uko na makeup school ama?
Ah.
Juu.
Unafanya hair dressing ama
Eh.
Cheki, we hiyo yako iliisha, ni nani aliachana?
unafanyaje wewe?
Ni aliniacha. So like ilikuwa a big story na insecurities na ile tu mtu ana, mtu akitaka kuacha atakuacha.
Ah, do you think he did right?
I don't know. Kuna time I feel no, I'm the one who's supposed to like leave you and stuff. But sasa hii ina feel ni kama like the guys they try to find reasons to like leave you.
Au ndio maana unasema mtu akitaka kukuacha anakuacha.
Atakuwa juu sasa huu mtu una find okay, sasa mkiwa so insecure, kama unaongea na mtu anatafuta makosa hapo, kama una go out maybe anatafuta makosa hapo,
Nakwambia mbona ati mbona leo umepika hivi?
Eh, niache,
Kitu ujinga, mbona leo umeweka viatu
mbona unaongea na huyu, sijui
niache tu.
hapa?
mbona ume, if a man hates you atakuonyesha. So unajitoa tu, unaitikia tu akutoke
Ah.
Exactly.
akuache.
Na unajuanga,
Unajua tu.
Sasa we ni red flag gani usha ignore na ika end up kukutenda?
naweza sema love bombing. Inafikanga pahali, oh, so ni explain.
Ngoja, mimi sijui hiyo ni nini. Eh, niambie hiyo ni nini.
Ni ile enye mtu anakuonesha, yani mtu ana move too fast, unapata? Yani tuko day one lakini yeye ushaniambia venye tutaoana nini nini, unapata? Yani tuko day one, yani vitu mingi zisha, hiyo ni creepy nayo,
I think ni creepy.
Like the one ushaanza kusema
but iko na the term ni love bombing. Unapata? Na vitu mingi like too fast,
Oh.
na ni kama a manipulation tactic pia,
hatusongi pole pole. Exactly.
Oh, so unasikianga fiti at the beginning.
But bado inakuanga suspicious juu kwani ni nini nimefanya?
'cause ana overdo for the first time.
Unaona, hakuna kitu nimefanya ndio tufike hapa.
Wewe nyuma ya kamera radako wewe.
Ni nini imefanyika ndio tufike hapa? Unaona, tulia kwanza, unaona?
So alianza hivyo ukaignore.
Niko za labda watu wanakuanga wazuri hivi. Unapata ni mimi sijawahi
Ah.
mimi sijawahi pata, unaona, but eventually ilikuja kukua hiyo manipulation tactic yenye amesema. Juu inakujanga inakufunga akili, unaona tuko sawa basi, yenyewe tuko sawa, so unaanza kutulia tu, then unapata same same thing anafanya mtu mwingine ama hakukuwa hapo hadi from the beginning.
Ngoja, ushaijipata wewe ni number 2 ukifikiria wewe ni number 1? Ushaijipata hapo? Azi, wewe tuachane hiyo story. Wewe red flag gani ushaignore na ikakuja kukutenda baadaye? Ukasema ati acha nisahau hii story kidogo.
Ni mtu tu over friendly, ukadhani ni mtu mzuri. Kama nasemanga like guys can't be, you can't be nice like that. So I use no, because
You all think we can't be nice?
Lazima kuwe na reason.
nilikuwa tu na hide niko like
Guy. Nah, that is a lie. That is a lie.
ah, you guys can't be nice like that. So I really thought this guy was mtu mzuri, anapenda tu watu. Whole time we sort of like going to around with that. So yeah, ndo unakuja tu unapata whole time you are kwa wengi hadi si number 2, number 1.
Oh, hapo hivyo ndo ulipata ndo number 5.
Number 20.
Ai, god damn. Mimi red flag nisha ignore. God damn, I do not really think nishaikuwa kwa relationships mingi. 'Cause leo nimelearn something new. Guy, usikii, once upon a time nilikuwa nasema niko na like over 5 relationships. But guys, nimekuwa tu kwa moja. Nimekuwa tu kwa moja.
Una clarify.
And actually that ended cause of me. Cause of me na mimi ndio niliachana. I guess I was too insecure. Kitu kaa hiyo tu.
Ni vizuri kukubali baby.
Mbona ina feel ni kama unaniattack wewe?
Ni vizuri kukubali.
I rest my case.